Baada ya kuwepo kwa taarifa ambayo inasambaa sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na bondia Karim Mandonga kuweza kufungiwa na shirikisho la ngumi za kulipwa hapa nchini Tanzania TPBRC. Sasa taarifa hiyo imetoka rasmi na kwamba rais wa kamisheni inayosimamia ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC Chaulembo Palasa akiongea na waandishi wa habari amesema kuwa bondia Mtanzania Karim Mandonga hajafungiwa kama inavyoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari, bali sheria za ngumi nchini zinamtaka bondia yote yule atakayepoteza pambano kwa KO au TKO kabla ya kurudi ulingoni kwa pambano jingine kupimwa afya. Palasa amesema kwa kuwa Mandonga alipoteza dhidi ya Moses Golola raia wa Uganda Julai 29, 2023 jijini Mwanza kwa TKO, haruhusiwi kupanda ulingoni kucheza pambano jingine hadi afanyiwe vipimo vya afya kwa usalama wake. Hivyo Mandonga amefanyiwa vipimo vya afya MRI ya kichwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na majibu yatatoka leo Agosti 15, 2023 kama yupo sawa kiafya kurejea ulingoni, kwani ana pambano Zanzibar Agosti 27, 2023. Itakumbuka bondia Karim Mandonga mnamo Julai 29, 2023 alipigana na bondia raia wa Uganda Moses Golola, ambapo katika pambano hilo Mandonga aliweza kupoteza katika raundi ya tatu kwa TKO baada ya kupigwa ngumi na kushindwa kuendelea na pambano hilo. Hivyo basi referee akaamua kumaliza pambano hilo. Hivyo basi Mandonga Mtukazi hajafungiwa kama ilivyokuwa imeripotiwa hapo awali na baadhi ya vyombo vya habari, na kwamba Mandonga amefanyia vipimo ili kuweza kujua kwamba yuko sawa ama la, na kuweza kuruhusiwa kupigana hapo Agosti 27, 2023 visiwani Zanzibar. Bana, hii ni ZTV. Kwa taarifa zingine nyingi zaidi basi usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu.